Oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, meza kuu na ndugu wananchi wa Mwibara, hatuna muda wa kutosha, lakini nitawapa ushauri, na ushauri nitakaowapa unatokana na historia ya Mwibara. Ilipoanzishwa vyama vingi na vuguvugu la mabadiliko, Mwibara mlichagua mgombea na mbunge wa upinzani. Ni uongo au kweli? Na akakaa na mkamruhusu miaka 10, sitaji jina maana mnamjua. Na akawa anakuja usiku anawasalimu akiwa na chenji mkononi, akimkuta mzee anampa shilingi 500, anamwambia kampile chasu. Akimkuta mama maarufu anampa senti kidogo, anasema wachamawe. Miaka 10 ya kupokea chenji peke yake, lakini maendeleo hamna. Baada ya hapo miaka 10 ilipopita, mwaka 2005 mkamchagua Charles Kajege ambaye ndio mgombea wa leo. Kama naharibu tarehe mnaambie, lakini ziko kichwani. Ndio. Na Mheshimiwa Charles Kajege akafanya jitihada, lakini kuna mzimu Kibara hapa. Niwaambie kweli, makundi ni yale yale ya CCM. Aliposhinda Kajege, kundi la pili likajikata likaenda upinzani, liliposhindwa likaenda mahakamani. Ni uongo? Kajege akafanya kesi mahakamani, wakamtoa ubunge, akakata rufani, akarudi bunge, umebaki mwaka. Shida kweli. Pole sana Charles, na kukumbuka matatizo yako. Sasa aliporudi Kajege, na kwa kuwa alikuwa amechelewa mahakamani, akaja Kangi Lugola, nati ya Kirumi, akachukuliwa akawa mbunge. Na yeye vile vile alihangaika kidogo, maana Mwibara hapa kuna mizimu. Ni uongo? Mimi nawajua sana. Mimi hapa ndio nilianzia ubunge. Historia yangu yote ilianzia wapi? Mwibara. Mimi nilikuwa mbunge wa pili tangu jimbo hili lianzishwe na liitwe Mwibara. Mungeliniangusha nisingekuwa mbunge wala nisingekuwepo leo. Nipo kwa sababu yenu. Na nina marafiki wengi, wengine ni wazee, wengine wamefariki dunia. Juzi nilienda kumzika wa mwisho mwingine kule Iramba, anaitwa Bwire Wakulu, walioniweka miaka mingi sana iliyopita. Kama hujui ulikotoka, huwezi kujua ulikokwenda, kwa sababu unakuwa umepotea njia. Sasa nawaombea ndugu zangu wa Mwibara na kila aliyechukua nafasi ya ubunge akafanya kazi ya maendeleo hapa Mwibara. Wengine watasema Kangi alifanya nini? Mimi nimefanya na tulikuwa wote wabunge, na Kangi aliorodhesha majina ya vijiji vyote vya Mwibara kwa ajili ya umeme. Na juzi kwa Musoma vijijini, nimemshukuru aliyekuwa waziri wa wakati huo Profesa Muhongo, ndiye alifanya vijiji vyote vya Mwibara na Bunda yote ikapata umeme. Hapo vipi? Kazi yetu ni kuweka mbunge mwingine kuendeleza kazi iliyokwisha anzwa. Kwa kama kuna kundi lilinuna, poleni sana.
Lakini mwacheni Kajege naye aendeleze kazi ambayo ilikuwa imeanzwa na nani? Na Kangi Lugola. Hapo vipi? Mmenielewa? Mwakondya. Mwisho namuombea kura Rais Dr. John Pombe Magufuli. Huyo huwezi kusema maneno mengi. Ukimchagua unachagua mkuu wa nchi. Ukimchagua unakuwa umechagua mkuu wa dola kwa maana ya serikali. Ukimchagua utakuwa umechagua mkuu wa majeshi. Sasa mkuu wa majeshi huwezi kumchagua barabarani tu mnakimbia, unachagua kwa sifa, maana ni mamlaka makubwa. Ukichagua mwenda wazimu atawapeleka vitani na wote mtakimbilia na fuba. Weka mtu aliyekwisha jaribiwa, na Magufuli amejaribiwa kwa miaka 5. Kabla hajawa alikuwa amekuwa waziri kwa miaka 20. Kwa hiyo tunazo sababu. Na maendeleo yote tunayoyasema yanasimamiwa na serikali anayoiongoza. Chagua Magufuli. Magufuli ana watu wengine nao wanataka urais. Kupata urais ni hiari yako, hata wewe ukitaka unauomba tu. Ila tofauti ni kwamba kuuomba na kuupata ndio inakuwa shida. Kwa sababu hata Mwibara hapa kuna mtu anaomba urais, hamumjui. Mbona hatujamuombea? Maana aligombea, lakini tunajua hawezi. Unaweza ukapoteza kura yako bure kuchagua, hata akiwa nduguyo atabaki na moja. Utakuwa unasema jabu atabona chini. Sasa chagua. Wako watu wengine, lakini wako wengine wanapiga makelele kweli. Yuko mmoja hatutaji majina, nyinyi mkiliki mtasikia tu. Anasema anataka kuwa rais. Ana mambo mawili. Moja, anasema alionewa sana, akapigwa marisasi. Mimi nasema tunaungana na nyinyi kumpa pole, si ndio? Kupiga mtu marisasi ni jambo baya, si ndio? Lakini ukipigwa risasi sio lazima uwe rais. Watu wanaopigwa risasi wako wengi, wengine wanaiba mifugo wanapigwa risasi. Sasa wote wakiwa rais, tutakuwa na marais wangapi? Sisi oye. Mwingine anasema yeye huyo huyo, simtaji jina, anasema anataka tuweke serikali 26 katika Tanzania, serikali za majimbo, kila mkoa uwe na bunge na uwe na baraza la mawaziri. Kasema mbona tutakuwa watu wakubwa kweli? Watu wenyewe hawa wa Mwibara wanaomba maji ya kunywa, wanataka barabara, wanataka vifaa vya kuvua samaki, waongeze mapato yao. Sasa tunataka kuwapa mzigo wa serikali 26. Mara hapa tuwe na bunge, mkuu wa mkoa tumchague awe rais wa Mara. Kwanza hayo mambo hatukuzoea. Kwenye bendera yetu na kwenye tumeandika uhuru na umoja, si ndio? Sisi hatuwezi kuweka viongozi wengi namna hiyo tunawalipa mshahara wakati wetu wanakufa na njaa. Kwa hiyo mkimsikiliza anasema hivyo, achaneni naye. Yeye anafikiri sisi tunalingana na Marekani. Labda kwa kuwa alitibiwa huko anadhani mambo ni kama kule. Sisi hali yetu ni mbaya. Tunataka kujenga na kuwapa fedha watu wa chini. Kwa hiyo tunatakiwa kuimarisha halmashauri za wilaya. Ndio maana tunaomba mchague madiwani, mchague mbunge na tuchague rais. Basi. Halafu mapato yetu yawe yanateremka yanaenda kwenye halmashauri, yanaondoa matatizo yanayotukabili.
Nadhani mnanielewa kwa hilo. Wangapi wameelewa hili somo? Basi kwa kuwa mmeelewa sasa, nauliza wangapi watamchagua John Pombe Magufuli kuwa rais wetu? Na wa nyuma kule na nyinyi mnyooshe basi. Haya, na wangapi watamchagua ndugu Kajege kuwa mbunge wetu? Na wangapi wanamchagua madiwani? Na wangapi wanaungana na mimi katika kumpongeza ndugu yangu Kangi Lugola kwa kazi nzuri aliyofanya? Asantini na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Pigia makofi mzee wetu.